Muujiza wa kwanza duniani na mkubwa kuliko yote, ambao mtu akiupata anakuwa amepata miujiza mingine yote, ni muujiza wa kuishinda dhambi. Unajua kuishinda dhambi ni muujiza sana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe umeishinda dhambi au inakukanyaga? Jamani, niwaambie ukweli leo hapa ninapomwaga baba yangu mwanangu mzuri huyu, muujiza wa kwanza ni kushinda dhambi, sio muujiza wa kupokea magari. Unaelewa? Sio kupokea mume, sio kupokea mchumba. No, ni muujiza wa kuishinda dhambi. Nani ameishinda dhambi? Haya basi, umeishinda dhambi sio 100%, 60% tu, angalau 60. Umeishinda 60% dhambi, umeishinda dhambi 60%. Wana wa Mungu, dhambi inatesa, dhambi inaaibisha, dhambi inakera, dhambi inashusha heshima, dhambi inaharibu, dhambi. Na shetani siku hizi amegeuza, anawaruhusu watu waendage kanisa, ila dhambi wasiishi. Kama unafikiri nasema uongo, jiangalie moyoni mwako, jiangalie moyoni, si jiangalie sasa. Umesamehe wangapi waliokukosea na wangapi umewajaza kwenye moyo wako? Maana hiyo nayo ni dhambi, kutokusamehe nayo ni dhambi. Umewasamehe wangapi? Tusume, umewasamehe wangapi? Wengi, hajabaki hata mmoja. Hata yule aliyekutapeli naye umemsamehe. Haleluya! Kuishinda dhambi, wana wa Yesu, ni muujiza wa kwanza. Dhambi inagaragaza watu wengi, ni siri ya moyoni. Dhambi. Dhambi. Sasa hivi kuna dhambi, ukiachana dhambi ya uzinzi na uasherati, maana wazinzi na waasherati ni wengi sana, hata hapa hapa wengi mno. Wananiangalia kwa jicho la huruma. Jamani, Mungu ashanihurumia tayari, sasa na wewe unanihurumia ili iwe nini? Wengi sana hapa hapa ni wengi sana. Wengine wa mama na heshima zao, lakini maovu wanayoyafanya ni ya hovyo, ni siri tu, umalaya. Unanielewa vizuri? Dunia imekwisha, roho la uzinzi limetapakaa kila kona. Haya, wengine wanasema mchungaji, si umalize tu, simalize sasa. Haleluya. Wanasema si umalize, simalize sasa. Si tunaenda kuzika kesho, Mungu tuombee siku. Simalizi sasa. Haleluya. Wengine mbuzi hawatakuja, najua simalizi sasa. Kwa hiyo dhambi inatesa dunia, ila hawa hawa ndo wako kanisani. Hao hao waliokamatwa na dhambi ndo wako kila Jumapili wanakuja kuimba na wanatoa nini? Na wananena kwa meke na lugha zinafanya, ila dhambi iko ndani imewakamata.
Akianza kuomba, mbona analia sana? Nini huyu? Analia, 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 analia kama msiba wa baba. Kumbe anashindwa tu kusema mimi ni mchawi jamani, jana nilikuwa kula nyama. Sema tu kwamba jamani, pona potine mamwe indonje huru musanu ini ngulia bandu. Jamani, niseme tu mimi nakula watu, jana nilikuwa kula watu pale Liwami. Mungu anisamehe. Unalia, unalia nini? Unalia nini? Mwambie jirani yako mchungaji amalize, ndo anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. The first miracle is victory against sin. Muujiza wa kwanza ni ushindi dhidi ya dhambi. Dhambi inatesa watu, imekalia mioyo yao, inatafuna watu. Kila mtu anajua dhambi yake inayomtesa. Kila mtu hapo ana kifurushi chake. Wengine wananichukia, wengine wananionea huruma. Dhambi. Ukishinda dhambi, kama kuna mafuta ya upako yanayoweza kuondoa dhambi, nionyeshe. Mafuta ya upako ambayo wewe ni zizi, ukienda ukipaka umalaya utatoka. Niletee hapa hayo mafuta. Dhambi ndiyo inayotesa ulimwengu. Ukiweza kuishinda dhambi, wewe umepata muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Haleluya. Kuna wengine ni watu wazima kabisa, lakini wana moyo kama wasisimizi. Yaani hana uwezo wa kubeba mambo, hana uwezo wa kuhandle vitu. Dhambi imemjaa moyoni mwake. Kama kuna kitu natamani Mungu awafanyie watu, washinde dhambi. Ushinde dhambi hata tano tu we. Mwingine hata moja hajashinda. Wizi yupo, uongo yupo, utapeli yupo, dhambi ya kukopa kopa hovyo hovyo, kukopa hapa kurudisha hapa, kukopa hapa kurudisha hapa, nayo ni dhambi. Hivi mnafikiri dhambi ninayosema ni ipi mimi sasa? Mnafikiri ni uchawi tu kula watu? Kukopa hapa kurudisha hapa, kukopa hapa kurudisha hapa, kukopa hapa kurudisha hapa, kukopa pale kurudisha hapa, nayo ni dhambi. Neno linasema hamtakopa, hamtakopesha. Wanawake mmezidi kukopa, nayo ni dhambi mwe. Wanawake hoye, mmezidi kukopa wanawake. Hiyo dhambi na nyie muishinde. Mmekuwa mpaka matapeli, mnaturithisha watoto utapeli, mnatutendesha na watoto dhambi. Wakudai wakija, umelala chumbani, unasema mwambie mama hayupo. Mumezidi wanawake utapeli, nayo hiyo dhambi muishinde wanawake. Wewe mwanamke uko kausha damu, uko kausha meno, kausha ngozi, bado tu kuingia kausha moyo. Na kausha moyo inakuja sasa hivi. Wajinga ndio wali wao.
Inazalisha kwamba kikausha hazikauki, kausha. Sasa kausha moyo inakuja. Halo? Ishinde dhambi. Wewe unakopa hapa unarudisha hapa, unakopa hapa unarudisha hapa, unakopa hapa unarudisha hapa, unakopa hapa. Utashinda dhambi kweli ya uongo na utapeli? Utashinda. Utashinda dhambi ya kuiba zaka kanisani wewe? Wezi watupu wamejaa hapa, wanamwibia Bwana, wanakula mpaka vya Bwana, halafu unategemea ufanikiwe? Hapana. Mbona hapa hamjapiga makofi na vigelegele? Mwambie jirani yako mchungaji hamalizi. Wewe umechukia huyu. Simalizi kwa taarifa yako. Nasema tushinde dhambi, tushinde ya dunia. Tunaweza kushinda ya dunia tukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unataka kuishinda dhambi? Pokea Yesu ndani yako awe Bwana na Mwokozi. Ila siku hizi napo ni tatizo. Nashangaa bado mtu amempokea Yesu bado ni yale yale. Inaonekana watu wanasema Yesu njoo. Alafu Yesu akiingia wanamwambia Yesu kaa kwenye kona pale. Na hii ndo staili ya sasa hivi. Wanasema Yesu ingia. Anaingia, wanasema kaa pale. Kaa pale Bwana Yesu. Subiri nimalize mambo yangu Bwana Yesu. Naona kuna staili hii. So inakuweje Yesu anaingia ndani yako alafu unakuwa hivyo ulivyo? Unakopa black, unakopa green, unakopa red, unakopa pangwini, unakosa kakao za makamasi, unakopa kila kona na haulipi. Alafu huyo Yesu aliye ndani yako anashindwaje kukuvusha wewe? Anashindwaje kukuimarisha wewe uliyempokea huyo Yesu? Ili na wewe uanze kukopesha, sio kukopa kila kona. Wengine ndoa zimeharibika kwa sababu ya kukopa. Kwani huo? Sasa huyo Yesu anashindwaje kukufundisha kwamba mwanangu wewe mimi sitaki ukope kope? Alafu acha kuiga maisha ya watu. Kwani mnachokopea nyewe wanawake ni nini? Wengine ni kuiga tu maisha ya watu. Kila harusi anataka atoke na mshono mwingine wa kwenda ukumbini. Kote kote kote. Yaani kila harusi anataka atoke na mshono mwingine. Nyie wanawake mmerogwa na nani? Sasa haya kutokea sio kubaya, wewe tokelezea tu. Lakini sio kutokelezea kwa kukopa huku unalipa huku unakopa huku unalipa huku. Alafu na Yesu yuko ndani yako. Yesu gani huyo wewe? Siku hizi kuishi na wanawake ni kazi. Ndio maana vijana nao hawapendi kuoa. Vijana mbona huyu amekomaa kabisa na ndevu amenizidi, mbona kama yuko anayunguta tu, kumbe anawaza yani hapa. Bora nizaage tu watoto nimpelekeage mama pale. Wamama asanteni kwa kutulea nyie wamama. Ila wamama na nyie mnaharibu. Anazalisha wa kwanza anakuletea unapokea. Anazalisha wa pili anakuletea unapokea. Nayo ni dhambi. Simama kwa miguu yako. Nayo ni dhambi. We, mwambie jirani yako nayo ni dhambi. Akileta wa kwanza bahati mbaya, wa pili labda bahati mbuyu, wa kwanza ni Mbuyu. Watatu makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu cha thamani kama kumpata Yesu anayeweza kukusaidia kushinda dhambi. Haleluya. Mpate Yesu atakayekusaidia kushinda dhambi. Dhambi iliyokaa ndani yako, iliyokutesa, iliyokusumbua. Umpokee Yesu atakayekusaidia kusema sasa basi. Ukimpata huyo Yesu ndo original. Siku hizi Yesu feki anahubiriwa. Yesu ambaye hana uwezo wa kushughulika na dhambi kwenye mioyo ya watu. Watu wanasema mpokea Yesu, wananena kwa lugha, lakini matapeli vile vile, wezi vile vile, malaya vile vile, wazinzi vile vile, walevi vile vile. Yesu gani huyo umempokea? Nataka nikupe Yesu original leo, ambaye ukimpokea